Okay, amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nami ndani ya habari zetu za kila siku na kila wakati, na watakia tena jioni njema na usiku mwema wa leo lundi le 16 juin 2025, nikiwakaribisha ndani ya habari zetu. Wale wanaonifuata wakiwa maeneo tofauti, kuna wanaonifuata wakiwa Etats-Unis d'Amerique, Asie, Europe, Afrika kwa ujumla, nyote na watakia kabisa usiku mwema, nikiwaambia kwamba nimekuja kuwapa habari mbichi. Ni habari mbichi ambazo nimewaletea, ni taarifa kuhusu mapigano ya wazalendo wa CMC. CMC mnawajua ni wazalendo wanaoongozwa na generale ambaye anaitwa Domi. Walipigana na AFC M23 ndani ya village de Bumbasha. Tuko naongea kabisa ni maiti ndani ya village hiyo. Ni habari ambapo tutaingia ndani ya taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo. Pia tutaelekea nje ya nchi ya Kongo, tuingie ndani ya habari kuhusu vita kati ya Iran na Israel. Tuingie na habari zetu, ila na wakumbusha kujiabone, msubscribe ili kuendelea kukua nasi kwa kupata habari tano kwa tano. Comment na ulike pia, partage habari hizi ziwafikie wengi. EOC, endelea kabisa kujiunga na shene yetu ya WhatsApp na grupe yetu ya WhatsApp ukituandikia kwenye namba hiyo ambayo unaipata kwenye picha hiyo. Jiunge nasi kabisa kupitia kwenye namba hiyo. Habari zetu tuingie ndani ya mapigano kabisa, ni waingize ndani ya operation ya leo ambayo wazalendo walikuja kuwaua wanajeshi wengi wa M23. Ndugu zangu, M23 walianguka mu ambush ya CMC. Operation za wavamizi wa M23 zilianza asubuhi mapema 5h du matin. Walikuja kuatake village ya Bumbasha. Hapa kabisa ni wakati unatoka empe ndani ya RUTSHURU ukiingia ndani ya Masisi. Donc tutasema ya kwamba iko katikati. Donc iko eneo ambayo inagawanya Masisi RUTSHURU. Wakati wa operation zao ndani ya eneo hii, wazalendo nao walikuja kuja kwa wingi wakashambuliana na M23 ambayo ilikuwa imeatake position zao. Wakapigana wakapigana kabisa tangu atake ya hiyo asubuhi ikafika majira ya matrezere hivi, moto ikawa kabisa imetulizana, hali ikawa imetulizana ndani ya village de Bumbasha ambayo wavamizi hawa wa M23 walikuwa wameingia ndani. Baada ya hayo, Mushebere ambayo ni village karibu na hapo, kukasikika wavamizi wa M23 eti wa na renforcer kwa ajili ya kufika toujours ndani ya eneo hii ya Bumbasha, eti waendeleshe na operation zao. Ndugu zangu, wazalendo hawa wa CMC FDP ambao walikuwa kabisa ndani ya maeneo tofauti, walikuwa ndani ya kijiji kinachoitwa Rwankera, eneo ya Nanyoni. Hivi ni vijiji kabisa ambavyo viko mu hii grupema kabisa na vinaendelea kuwa mu mikono ya wazalendo. Ndipo nao walirenforcer sasa kwa ajili ya kupigana na M23 Bumbasha. Wakati M23 ina renforcer, wazalendo nao wakarenforcer. Mwile kufika wote ndani ya Bumbasha, kuna wazalendo ambao walikuwa tayari na wako napigana na M23 Bumbasha. Hawa wengine ambao walikuja na wamerenforcer ndio sasa walipafika mbele ya ile renforcement ya M23 ambayo ilikuwa inatoka Mushebere. Walichofanyiwa ndugu zangu ni maiti ndani ya Bumbasha. Asubuhi ndipo nitawapa mapicha huko kabisa. Wanasema ya kwamba ni usiku, hakuna namna ya kukamata mapicha, ila Asubuhi ndipo kabisa mapicha zitawafikia ndani ya grupe na shene yetu ya WhatsApp, muone kazi ya VDP wazalendo wa CMC ambao walipigana na M23. Na kutokana na vita hivi jinsi M23 walipigwa Bumbasha, iliacha upande wa Mweso kabisa hali inakuwa ya uoga na wasiwasi kutokana na hao wavamizi wa M23 ambao walikuwa wametoshwa ndani ya eneo hii baada ya kuanzisha operation zao dhidi ya CMC FDP. Hawa wazalendo wanaofanya kazi RUTSHURU wakiwa wanaongozwa na bwana Generale Domi. Huyu ni Dominique Ndaruhutse ambaye iko surnommé Domi. Hii ndiyo operation ya leo kabisa ambayo ilifanywa na hawa wazalendo baada ya kukuwa attaqué par le terroriste du M23. Walifanya kazi hii na vijiji vyote hivi kabisa vinabaki mu mikono yao. Tuingie kuhusu habari ambazo zilikuwa zimesambaa kupitia kabisa wakati wa kikao cha jumla cha tarehe ya 15 mwezi huu ane hii kabisa ya 2025, wakati rais wa mkutano wa kitaifa alitangaza mauaji ya watu 318 huko Moba kutokana na shambulio lililotekelezwa na kundi la wanamgambo. Aujourd'hui, taarifa ni ya kwamba huko kabisa habari hizo si za uhakika. Mkutano wa kitaifa ulikuja kurekebisha hesabu ya wahanga wa shambulio kabisa hili la kikatili. Walisema ya kwamba baada ya uchunguzi wa kina, mwandishi wa mkutano wa kitaifa aliripoti kwamba idadi hiyo ilikuwa ya makosa, akisisitiza kwamba ilikuwa imetolewa na kundi la wabunge wa kitaifa kwa mkoa huo. Kwa hivyo ukweli kuhusu mauaji hayo itakuja baada ya kufanya kabisa upelelezi huko, wajue realite kuhusu mauaji hayo. Tuingie sasa nje ya nchi ya Kongo. Kwa sasa tuko naongea, Israel kupitia akaunti yao kabisa ya jeshi la Israel linaloitwa EDF, Israel Defense Force, wametangaza ya kwamba ndani ya Sud d'Israel kuna misile ambazo zimerushwa kabisa. Wakaji wakuwe makini, watulizane. Israel inapambana kabisa na misile hizo, ila tofauti na misile za Iran, paske huko ni misile ambazo zinarushwa kutoka Yemen. Wanatangaza kwamba wako muvita ambayo iko ndani ya nchi tofauti, wako muvita kabisa tofauti, hawapigane na nchi moja, na walisema kwamba wataendelea kujidefendre kama nchi ambayo inashambuliwa na nchi tofauti, na watafanikiwa kabisa kushinda vita hii. Yemen ilirusha makombola sana, na Iran inatoa wito kwa wakaji ambao wanaishi Muside wakuje kabisa kujiandaa kuwa wakati wowote misile zitakapokuwa kabisa zimeingia ndani ya hewa yao itakuwa kabisa kupambana nazo. Ni Israeli ambayo inashambuliwa na Yemen baada ya kushambuliwa na Iran, na Yemen ni nchi ambayo inaunga mkono Iran. Kwa hivyo ndugu zangu, Israel iko muhatari kutokana na mashambulizi ya hapa na pale ya kila kona ambayo kabisa yanawashambulia kutoka ndani ya nchi tofauti. Ndugu zangu, tunaendelea na habari zetu toujours. Hii Israel Defense Force walikuja kutangaza sasa kuwaua viongozi wanne wa Iran ambao ni viongozi waliokuwa wakiwa viongozi wakuu ndani ya jeshi la Iran wakati wa shambulizi la kuvizia kabisa maeneo tofauti ya Iran ndani ya Teherani, ambapo walikuja kuua kabisa viongozi hawa. Walikuja kushambulia pia maeneo ambayo ya nitasema ni mabazi ambayo yalikuwa yakifanya mabombe nucleaire. Hao viongozi wanne mkiwemo kabisa watu ambao walikuwa wakitumika kazi ya kuwa kabisa ni wapelelezi.
Anaitwa Muhammad Kazemi, huyo kabisa ndiye kiongozi wa agence ya wapelelezi. Huyu ndiye kiongozi wa upelelezi ndani ya nchi ya Iran, aliuawa. Kuna anayeitwa Muhammad Hassan Muhakik, huyu kabisa naye alikuwa yeye ndiye conseiller wake. Anaitwa Mohsen Bakri, huyu kabisa alikuwa kiongozi wa wanajeshi wanaotumika kwa ajili ya kufanya kazi angani. Kuna anayeitwa Abu al-Faki Nikue, huyu naye alikuwa kabisa mtu ambaye ni huyu naye alikuwa huyu alikuwa senior wake ama deputy wake, huyu kabisa Mohsen Bakri. Ndugu zangu, hawa ni viongozi wanne ambao waliuawa na.